Ndio maana unaona somo letu lililenga hapo, ili ikitokea kwamba bei zinaanguka, bado mkulima kwa sababu anazalisha pamba nyingi atapata kipato kikubwa zaidi. Sasa ni nini kinacholeta tatizo hapo? Ukizungumza habari ya Kisarawe hapa kwa mfano, na wale wa Kibiti na wengine wa Rufiji walioko hapa, wawekezaji ukiwaambia waje hapa hawatakuja, atakuja mmoja. Lakini Meatu, pamoja na kwamba Meatu nao wana mapungufu yao katika uzalishaji huo, makampuni yanayokwenda pale yanarejista makampuni 24 yaliyokwenda kuchukua pamba pale 22 wanakwenda pale kwa sababu wanajua nikizunguka hapa nikienda AMCOS ile na AMCOS hii hapa napata fuso tatu nne, semi trailer zinajazwa, anakwenda. Sasa akija Kisarawe hapa anaweza akazunguka vijiji vyote vya hapa jirani asijaze fuso moja. Humo ndani kuna dereva, humo ndani kuna utingo, humo ndani kuna wapakiaji na wapakuaji, humo ndani kuna wasindikizaji isije kaibiwa. Hakuna mtu atakuja kuwekeza hapa. Kwa nini haji hapa? Kwa sababu pamba inayozalishwa hapa ni kiduchu. Unaona tatizo hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ukizungumza habari ya bei, bei ni kitu kingine. Ni kweli kabisa kama unavyosema, mkulima atakayepata bei nzuri atahamasika, atafanya kazi kwa bidii, atafanya kabisa kwa moyo, kwa sababu anajua nitapata hela nzuri.
Kuendelea.
Lakini wewe unapokuwa unaanza na huyu, unaanza naye hapa, msisitizo wako hapa hautakuwa ni huo kwanza. Utatatua kwanza tatizo la msingi hapa, na msaidiaje huyu mkulima kwa eka moja au eka mbili aweze kuzalisha pamba nyingi yenye ubora unaotakiwa.
Ndio.
Alafu baadaye sasa tunakwenda kwenye swala la soko. Na katika swala la soko sasa hapa serikali haipangi bei, kinachopanga bei ni soko. Huwezi leo watu wakalima pamba hapa ukaambia mkilima pamba hapa tutawalipa shilingi kadhaa. Kinachotokea ni kwamba tunakwenda tunaangalia soko linasema nini. Serikali inachotoa hapa inatoa bei elekezi, bei dira. Bei dira ni bei ambayo ukisema hii hapa imechunguza kule kwenye soko, ikaangalia mwenendo wa soko, ikaangalia kiasi kinacholipwa kule, alafu ikaicheki, ikaangalia na gharama za uzalishaji. Ukirudi hapa bei ilikuwa ni shilingi 1,060, kule nyuma ilikuwa shilingi 1,560, ikaja shilingi 1,060, ikaja shilingi 1,160. Unaona eh? Hii pamba ilipokwenda kuuzwa hapa hapa maeneo haya ya kwenu ya mashariki hapa imenunuliwa mpaka 1,400 mpaka 1,500, lakini Meatu imenunuliwa kwa shilingi 1,700, kwa sababu wakienda pale watashindana pale. Wakienda kushindana pale, huyu anasema nitakupa shilingi 1,500, mwenzake anasema nitakupa 1,600, mwingine anasema nitakupa 1,700, na matokeo yake unaona kwamba inakwenda pale, kwa sababu hata gharama za uzalishaji zinakuwa kwamba ziko chini, kwa hiyo wanaweza akazalisha pale. Sasa nini kinachofanyika hapa ni kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu. Tumeita maafisa ugani hapa, tumeita watendaji wa vijiji, tumeita watendaji hapa wanaotoka katika nyanja mbalimbali katika kata na wadau wote wanaohusika na jambo hili wakaja hapa ili kuwapa sasa, kwa sababu mambo ya kilimo haya yanahitaji sana utafiti. Hata kama mtu amesoma Sokoine huko, amesoma wapi, lakini mara nyingi sana kuna matatizo yanaibuka, kuna magonjwa yanaibuka, kuna spacing hii tunazungumzia tu kipimo cha kupima na nini, lazima uwe unafanya utafiti. Kilimo ambacho hakina utafiti, hapa tuna mdudu anaitwa chawajani anatusumbua, tuna mdudu anaitwa kangambili anatusumbua, tuna wadudu hapa wanaitwa funza, kuna funza mwekundu hapa, kuna wadudu wa aina mbalimbali wanashambulia ile zao, wanabeba 75% yote inaondoka. Sasa fikiria kama wananchi wako hawana elimu ya namna ya kunyunyuzia, namna ya kukoroga sumu, namna ya kupalilia, namna ya kufanya spacing, uone hakika kwamba hicho kilimo kitafika mahali watu watakiacha tu, kwa sababu watafika mahali hawajui hili wala lile.
Moja kwa moja.
Kwa jitihada za serikali sasa hivi na bodi yetu ya pamba ambayo ndio kwa kweli inakwenda inabeba dhamana katika swala hili, na waziri mwenye dhamana mwenyewe Mheshimiwa Hussein Bashe, ukimsikiliza, waziri ambaye ni miongoni mwa waziri ambao mimi kwa maoni yangu najua kwamba anafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Jitihada zote hizi ni kujielekeza kwa mkulima mdogo mdogo na kumsaidia. Nimesema kule ndani na hata hapa nimesema, mkulima mdogo mdogo hivi ukimwacha peke yake hivi, usiingize mkono wa serikali mle ndani, hafiki.
Ngumu kuendelea.
Lazima umshike mkono kama unavyomshika mkono mtoto mdogo akatishe barabara asigongwe na magari.
Hivi hivi kilimo kilivyo na namna kinavyokwenda kwa staili ya kwetu hii, kama hakuna msuli wa serikali mle ndani, wakulima wengi kilimo hiki kitawashinda. Kwa hiyo unachoona hapa ni jitihada za serikali sasa za kutoa elimu kwa ajili ya maafisa ugani, na wao wakitoka hapa unasikia wanapewa pikipiki, unasikia wamepewa baiskeli. Sasa hivi tumeingia na kundi lingine linaitwa wakulima wawezeshaji.
Ndio.
Hapa maana yake ni kwamba serikali inakiri kwamba tasnia hii tunayozungumza hapa haina watumishi wa kutosha, na ukisema tungoje mpaka tupate maafisa ugani kwa kata zote, kwa vijiji vyote na kila kitongoji kiwe na watu wa namna hiyo, uwe na hakika kwamba hii kazi itatushinda. Kwa hiyo tunachukua hapa, wanakuja wakulima wawezeshaji, ni wakulima wa kawaida hawa tunawafundisha, wamo mle hata kule ndani walikuwepo, ambao tunawapa elimu kuhusu namna ya kudili na zao la pamba hapa, ili wao wakatuanzishie sasa mashamba ya mfano.
Ndio.
Tunataka kila kitongoji kiwe na shamba la mfano. Tunataka wakae na wao wakulima wenzao, wawe na siku ya maandaa, siku ya Jumatano tunakutana hapa, wanamuuliza mwenzao maswali. Ehe bwana, tuambie wewe umefikiaje, nini siri ya mafanikio yako, umewezaje kufika katika hali ya namna? Na katika hili tunaangalia wale ambao wanaonekana wana moyo, wale ambao wanaonekana wako mstari wa mbele, na ndio maana wakina Buberwa hawakwenda tu wakachukua kata ni kata, waliangalia wale wananchi ambao unawaona kabisa kwamba wamekuwa wanalima hili zao, wana nia, wanadhamiria kabisa kufanya jambo hili.
Wana nia.
Tulipoondoka katika mkutano wa mwisho, tuliacha foleni ndefu sana, watu wanaandikisha majina yao, kwa sababu waliambiwa kwamba mkuu wa wilaya huku anahitaji majina ya wale wakulima ambao watafanya kazi hiyo. Wakulima wawezeshaji watasaidia katika jambo hili, na mwitikio umekuwa mkubwa.
Na mwitikio pia umekuwa mkubwa sana.
Lakini wakati huo kuna vijana wa Building a Better Tomorrow, nao wamekuja, wizara imeleta, wanashirikiana na wanunuzi, wanashirikiana na wizara yenyewe, wanashirikiana na wanunuzi na halmashauri zetu hizi.
BBT.
Utakuta wale vijana wa BBT wameletwa huku kwa ajili ya kwenda kusimamia sasa hili jambo liweze kufika kule. Sio hivyo tu, ukiangalia sasa hivi kanda ya magharibi yote kuna matrekta yamepelekwa kule, na ule mpango wanataka kuroll over kuuleta katika kanda hii ya mashariki. Huwezi kuzungumza habari ya kilimo, mapinduzi ya kilimo, ukategemea jembe la mkono, utaulizwa kama wapi waliwahi kuleta hapa kilimo cha kutumia jembe la mkono na wakapiga hatua kubwa ya kimapinduzi. Wenzetu hao tunaokutajia manchi hayo unayotaya hapa ni nchi ambazo zina kitu kinaitwa mechanized agriculture, ambao unatumia hapa mashine za kisasa na nini. Uwekezaji wa kimkakati utakuletea limbikizo la mtaji, utakuletea sayansi na teknolojia ya kisasa, utakuletea ajira kwa ajili ya vijana wako, utakuletea hapa kitu kinachoitwa mapato ya serikali yataingia hapa. Wananchi wako watalima vizuri, wakilima vizuri watakula chakula kizuri, watavaa vizuri, watanunua mabati, watanunua misumari ya bati, watakuwa na shughuli za maendeleo ambazo zitawafanya waende mbele.
Waende mbele.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama tukisimama imara na tukawa na viongozi kama mkuu wa wilaya hapa na wale wengine ambao anashirikiana nao wakasimamia hiki kitu vizuri, uwe na hakika kwamba baada ya muda mfupi hapa Kisarawe itabadilika.
Tutakuwa mbali.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Itavutia wawekezaji. Wawekezaji huwa wana target maeneo ambayo yana uwezo ya kiuchumi. Umeme unaona unakwenda vijijini vizuri, barabara zao unaona zinapitika vizuri, unaona kuna maji, pamoja na kwamba kuna mapungufu ya hapa na pale, lakini huwezi ukasema hakuna kinachoendelea.
Mambo ya kawaida.
Tunaziona jitihada za serikali katika kuwafikishia wananchi haya mafanikio. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema hapa ni kwamba kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika hapa sasa ni hawa waliokuja kwa mfano katika semina hii, ni maafisa ugani, ni wakuu wa idara wanaohusika na hii tasnia, wasimame katika nafasi zao, wasimamie kwa karibu, kwa sababu kama ni jambo la kuagiza agiza tu hivi, mtu yoyote aliyefanikiwa duniani ni yule mtu ambaye anasimamia mwenyewe mambo haya.
Sawa.
Ukiwa na jambo kubwa kama hili, zito kama hili, usitume watu, fanya mwenyewe, simamia mwenyewe. Kufanya mwenyewe sina maana kwamba mtu afanye. Kwa hiyo tukiona sasa jitihada hizi zinakuja, matrekta yanakuja, unaona tunakuja na bomba za kisasa. Sasa hivi tuna bomba moja linaitwa Baba Lao, hatukulileta hapa, likikaa hapa linakaa mita 30 linapiga huku na mita 30 linapiga huku, hao wadudu wote wataondoka hapa.
Inasaidia katika umwagiliaji sasa.
Sasa hizi jitihada za serikali zinahitaji kuungwa mkono na wananchi, na wananchi wanaungaji mkono lazima wawe na viongozi wa kuwaongoza ili waone umuhimu wa hiki kitu tunachokizungumza hapa.
Na wananchi pia. Wa hilo jambo. Sawa. Turudi kwako Mheshimiwa DC pia, kwa upande wako kama upande sasa wa serikali, Umeona hili jambo umelipokea kwa mikono miwili. Nimesikia pia hata balozi wa pamba amesema kwamba wao hawakuwa na ile nia ya haraka haraka, lakini ukawang'ang'ania bana, njooni kwanza bana, mimi nataka wananchi wangu wapate. Manake umeona kwamba kuna tija. Mmejipangaje kuhakikisha sasa baada ya wananchi, yani kwa mfano wananchi wanaenda kulima sasa hivi, serikali mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba hata nyie wenyewe, kwa mfano ukiangalia kama Pwani inasifika kwa viwanda, mmejipanga kuhakikisha kwamba hiyo pamba hata ikilimwa basi na hapa hapa katika wilaya basi kuwepo hata na kiwanda, au mkoa wa Pwani kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kiwanda ili kuhakikisha kwamba pamba inazalishwa hapa hapa na inaweza kufanyika ama kufanya kazi hapa hapa katika wilaya au mkoa wa Pwani. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Tuanzie na neno alilosema mzee wangu, kila mtu atimize wajibu wake. Tukijikita hapo, kila mtu atimize wajibu wake. Serikali kupitia bodi ya pamba wametimiza wajibu wao, wametoa mwalimu, mwelekezi, balozi na mkufunzi. Amefanya kazi yake vizuri sana, ametimiza jukumu lake. Jukumu la pili, serikali kupitia bodi ya pamba na balozi wetu wa pamba nchini, mzee wangu mzee Mwali, wataleta mbegu, wataleta sumu ya kuua wadudu, wataleta bomba, sawa, ikibidi na wataalamu wako tayari. Kwa hiyo kwa upande wa serikali kupitia bodi ya pamba na balozi wameshatimiza wajibu wao. Sasa jukumu la serikali ni nini kwa wilaya? Kwanza kabisa ni kuhakikisha tumepata wakulima ambao wako serious. Maeneo tunayo, sina mashaka na maeneo, kwa sababu mimi ni mmoja wa mtu ambaye ninaenda field kama alivyosema mzee wangu, usitumwe mtu, nenda mwenyewe. Mimi simtumi mtu na siamini katika maandishi mtu anayekuandikia amekuletea. Mimi wanataka tumejenga shule, nataka niende site, na kati ya siku mimi nafanya kazi siku 6, Jumatatu hadi Jumamosi, siku 4 ni site. Siku 4 lazima niende site kote kwa nimepanga ratiba wiki yote, labda niwe naumwa au na dharura. Kwa hiyo sasa wameshatimiza jukumu lao. Jukumu la pili ni kuona sasa tumesha watathmini wakulima ambao mwisho Jumatano ya tarehe 5 kesho kutwa tunakuwa tumepata orodha ya wakulima wote na ukubwa wa heka zao. Tukishafanya hivyo, tumekubaliana wiki hii hii tunaenda kugawa mbegu, kwa sababu tuna tani 5 na mzee amesema yupo tayari kuleta tani nyingine hata 10 kesho. Kwa hiyo lazima sasa tuite wakulima wote tuwapige semina haraka iwezekanavyo ndani ya mwezi huu au wiki hii ya kwanza, wiki inayokuja. Tukishawapa semina wajue, ameshatufundisha sisi unapanda hatua ngapi, mita ngapi. Lakini la pili sasa, wakishapewa mbolea ile eneo, tunaenda kuangalia sasa wale wataalamu ambao wapo, na kosa kubwa ambalo tulilonalo, tuna wataalamu wengi sana wa kilimo ambao serikali imewapa pikipiki, imewapa nguo, imewapa viatu mpaka na iPad. Wengi sasa ambao tumewaletwa kwenye halmashauri hawatimizi majukumu yao, ndio changamoto kubwa. Tuna vijana ambao wamepewa, wanatakiwa sasa wapite mashambani kukagua yale maeneo ambayo wakulima wanalima, kwa sababu mkulima anavyokuwa analima lazima ashauriwe, tuta natakiwa leo umbali kutoka tuta moja kwenda nyingine umbali gani, unapanda hatua gani, kukumbushana. Akili ya mwanadamu inataka kukumbushana, na ndio maana sisi tumesema 80% ya majukumu yetu twende site, kwa sababu sisi tunadili na wananchi ambao huku kazi yao kubwa ni kilimo. Hiyo sisi tutaitekeleza. Tukipeana majukumu kupitia wakuu wa idara, kila mtu ajue jukumu lake, asimamie kata zake. Na mimi kule kwenye kata ambavyo nimewapa jukumu hao maafisa ugani kupitia kwa mkurugenzi na mkuu wa idara Bubero, anafanya kazi nzuri sana, kwamba kila mtu tunataka tupate ripoti, inakuwa ni monthly report kwenye mwezi huu. Mimi nafanya kata ya Mafizi, afisa kilimo, wametembelea wakulima wangapi, changamoto gani zimewakumba, msaada gani umewapa, msaada gani umeshindwa, unahitaji kwenda ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya, na umefikisha taarifa kwa nani, hatua gani zimechukuliwa, mrejesho ni upi. Hiyo ndo tunayofanya sasa hivi, na wote Mheshimiwa Rais nchi nzima amewapa iPad kwa ajili ya wamefungua akaunti zao kwa utaratibu wa Wizara ya Kilimo kupitia halmashauri, wanatoa ripoti. Lakini hii haitoshi, lazima sasa twende tuone, je, Kile alichoshauriwa mkulima anakifanyia kazi hilo. Lakini mzee wangu ameongelea hapa, serikali inatumia pesa sana na ina lengo zuri sana la kilimo. Nakwambia kilimo ni uti wa mgongo. Mimi nakubaliana na mzee wangu balozi wa pamba 100%. Mimi nimeenda Ujerumani, nimeenda mji mmoja unaitwa Osnabrück, ni moja sehemu kubwa sana ambayo Wajerumani wanalima. Hakuna mtu ambaye anaweza akakomboka kwa kilimo kwa njia ya mkono, hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda kama kilimo cha jembe kiwe ni kilimo cha kwa ajili ya kulima bustani, mboga, mahindi ya kuchoma, lakini kwa mtu ambaye anataka kuendeleza taifa cha biashara, huwezi ukalima kwa kutumia mkono hata siku moja. Kwa hiyo mimi niombe serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kwa ushauri wangu, kila halmashauri yenye mapato mazuri hakikisha kwamba kila halmashauri inapata matrekta matano. Kuna halmashauri huku nyingine zinakusanya kwa mwaka bilioni 100 Zipo.
Ni kweli.
Sasa kama tunakusanya bilioni 100 kwenye halmashauri, bilioni 50 inashindwa nini kuchukua shilingi bilioni 1 kanunua matrekta? Sijajua bei ya trekta ni shilingi ngapi, inaweza kawa milioni 35, tukasema hata milioni 500 au 200.
Sasa hivi tuko kwenye milioni 55.
Milioni 55. Kwa hiyo ni bei ndogo sana kwa serikali. Kwa hiyo tuseme kila halmashauri iwe na trekta tano. Mimi siku moja nimeenda Ifakara, Ifakara ile pale tuseme tupeleke trekta 10, wanalisha mpunga kanda yote ya kati, umeelewa? Morogoro ni sehemu ambapo ni sehemu yenye kilimo cha kimkakati. Tuseme serikali inunue matrekta 20 ikaweka pale Morogoro, baada ya mwaka mmoja miwili mitatu itakuwa mbali sana, na yale matrekta yasimamiwe. Wilaya ambazo ziko karibu na wafungwa, kwa mfano mimi Kisarawe nina heka hapa zaidi ya heka 10,000 zipo zimekaa. Kwa nini wafungwa wakae pale wanakula wanagharimiwa na serikali? Kwa nini sasa Wizara ya Mambo ya Ndani isije kupitia kwa mkurugenzi au kwa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya au mkoa, wale wafungwa wakaja Kisarawe kuchukua mashamba, waombe matrekta Wizara ya Kilimo wakalima pamba? Ni vitu ambavyo vinawezekana. Wale wafungwa pale tumeweka mahabusu, wanaoga maji, serikali inalipa ruku maji bili, wanaangalia umeme, tunanunua ruku, na siku hizi wanaita haki jinai, tumewekea na TV wanaangalia. Sasa kuweka mtu mfungwa ni kumpa adhabu tocha ambayo nisirudie, na ndio maana unaona mtu anaachiwa leo, kesho anaiba tena anarudishwa, anaiba leo, kesho anarudishwa, kwa sababu anaona kule mahabusu ameenda kama kaa honeymoon, kwa sababu mtu anaamka asubuhi anaangalia TV, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo lazima sasa serikali, mimi niombe sana Wizara ya Kilimo na wizara ya na Mheshimiwa Rais ametuelekeza wasaidizi wake, wizara lazima zisomane kama kweli tunataka sasa kuleta kilimo cha kisasa, na nguvu kazi tunayo, na Watanzania ni watu ambao wako imara kwa ajili ya kazi. Mimi niko hapa napambana tujenge gereza letu sisi la Kisarawe, wale watakuwa wanalima masaa 24 wazalishe. Yaani wale natakiwa mimi baada ya miaka mitatu miwili minne, na namwomba Mungu tumeshamaliza nyumba tatu sasa hivi tunamalizia pale, nilikuta zipo tumetafuta simenti wahamia pale, na namshukuru kamishna magereza alikuja hapa hivi juzi karibuni. Nachotaka wale wafungwa sasa twende kwenye kilimo, kwani wafungwa wakilima pamba wakauzwa, sio wameongeza mapato ambao wanaongeza miradi hiyo, mapato wanayopata pamba, si wanajenga viwanda, viwanda vinatewa.
sana,
Tunaweza tukasema kwamba wafungue karakana hapa ya kutengeneza madawati na meza za wanafunzi. Na sisi Kisarawe tuna misitu, kupitia hiyo hiyo tayari wanazalisha. Sisi tumeletewa mwaka 24 25 tumeletewa bilioni 3 za elimu, tukasema hizi bilioni 3 za elimu tunaenda tunachukua bilioni 1 kutengeneza madawati, tukaipatia Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia wafungwa wazalishe, sisi tunasambaza madawati.
Sasa
Kwa hiyo nasema kwamba Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Pamba na Wizara ya Mambo ya Ndani tutumie haya masuala ya kilimo sehemu zenye wafungwa, tulime pamba, tuzalishe, tutengeneze viwanda vyetu. Sisi hapa tuna eneo tumetenga hapa inaitwa Visegese Industrial Park, tuna zaidi ya hekta milioni 3 kwa ajili ya kilimo kama sijakosea.
Kwa ajili ya viwanda. Tukilima pamba tukatengeneza hapa kiwanda, sio tuko hapa na EPZ wanatengeneza nguo hapa. Sasa kama tunalima pamba Kisarawe, kutoka hapa kwenda EPZ ni kilomita 15, umeshafika Ubungo hapa, tunazalisha kila kitu kipo. Sasa ndo maana haya mambo wakati mwingine sio mpaka Mheshimiwa Rais aseme, sisi wasaidizi wake ni kutengeneza connection. Ndo maana amesema Mheshimiwa Rais mifumo ya serikali na taasisi isomane. Akikaa waziri wa mambo ya ndani, akikaa waziri wa kilimo, na sisi wakae na wakurugenzi, na sisi ma DC, na hata sisi watu wafupi, unajua tunawaza haraka haraka, tunaweza tukafanya kitu. Tuna mashamba huku kote, ukitoka hapa kwangu, ukitoka ofisi baada ya kilomita 2 ni mapori mpaka anaenda kushikana na Morogoro vijijini, Dororo, Mafizi kule, yote ni mashamba. Tunaenda bwawa la Mwalimu Nyerere tulime. Na Mheshimiwa Balozi wa Pamba amepita ameangalia kama miti, majani, magugu yanaota bila mbolea. Je, tukipanda mbolea, tukipanda pamba ambayo imewekewa utaratibu mzuri, mvua inanyesha, tumeweka na tumeua wadudu, tumewekea mbolea, tutavuna nini? Tutapata kitu kikubwa sana. Kwa mimi nasema kwamba wakulima wapo tayari, lakini ni msukumo wa sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuendelea kufanya jitihada kubwa sana kuwasaidia wana kusimamia. Anaweza kuja kwa mfano balozi hapa amemaliza akaondoka, sisi tunakuja makaratasi ametumia pesa imemleta hapa, gharama kubwa, amesafiri, amefanya kazi masaa 24. Sasa kilichobaki ni implementation kwa sisi wasaidizi ambao tumepewa majukumu, maafisa watendaji, maafisa ugani, ambao kila kitu kipo. Ndio maana na akili ya mwanadamu inataka kukumbushwa kila wakati. Kwa mimi niseme kwamba mimi kwa hii ambalo liko ndani ya wilaya yangu, mimi naamini nitaenda kwa mfano, na nafikiri Mheshimiwa Balozi atapenda, atashukuru kwamba ziara yake aliyofanya Kisarawe imeleta kitu Na atakuwa namba moja.
Na utakuwa namba moja pale.
Mimi naahidi. Nacho niomba na afya na uzima, kwa sababu Mimi naomba nisaidie sana na kuomba fanya juu chini nipate trekta mbili tatu baada ya miezi 4, baada ya miezi ukiniletea trekta baada ya miezi 3 njoo Kisarawe nionyeshe magoti.
Amina.
Baada ya miezi 3 hii nimekuletea trekta imelima wapi? Hiyo najicommit kabisa, niwa ninaandika hata kusaini au wapi, hata kiapo kwa Mungu kwamba tutaenda kuonyesha mfano kwamba sisi Tunataka kweli tulime pamba, lakini pili tuwasaidie wakulima kulima kwa mkono.
Amina.
Mimi hata mwenyewe kunipa pale nyumbani nina bustani yangu, kulima kwa jembe tu ni hatua mbili nimeshika kiuno, hatua mbili nimeshika kiuno. Sasa ukileta trekta nimesimama nasema wewe kata kona, lete huku, peleka hivi, ni rahisi tu, na watu wanapenda kulima, lakini ni ule sasa uwezeshwaji. Kwa hiyo mimi nikuombe sana hilo, nipate trekta. Kwa hizo changamoto ndogo ndogo ziko ndani ya uwezo wetu. Kama dawa ipo, mbegu ipo, bomba zipo, sumu ipo, tunashindwa nini kulima? Ardhi tunayo sisi kwa mkoa wa Pwani, sisi ndo tunaongoza kwa ardhi, na ndio maana nimekuwa mkali kweli kweli, watu wanaopokonya mali za watu. Mtu anatoka Chanika, anatoka Dar es Salaam, anatoka Tabata, anakuja anaiba hapa maeneo ya watu, ana nini, alafu anasema kama nimechukua, unaona, nenda mahakamani. Hapana, sisi kitu cha kwanza ni haki. Ukiona sheria imechukua kati, ina maana haki haipo.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tunachosimamia ni haki. Haki ndo mimi ninachosimamia hapa Kisarawe, haki. Kwa hiyo mtu ambaye mimi anampokonya mwananchi haki, huwa kwangu mimi ni adui mkubwa sana, huwa sina msamaha na yeye. Lazima tuhakikishe mwananchi anapata haki yake, na ndio Mheshimiwa Rais ametupa hiyo kazi kwamba kila mtu apate chakula. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie hii semina na ujio wa balozi kwangu mimi naona naenda kuinua watu wetu. Ni neema sana kwa wananchi wangu wa Kisarawe, ni neema kwa wakulima, ni neema kwa watu ambao wanaishi maisha ya chini, na mwitikio ni mkubwa. Amemaliza leo ziara yake ya siku 4 nzuri sana. Mimi kuanzia Jumatano naanza upya sasa kupitia yale ambayo ameelekeza yanachukuliwa hatua, na tayari nimpongeze mkuu wa idara ya kilimo, ameanza kusajili sasa, kurejista labda Petro Magoti heka 50, Godluck heka 20, kata gani, namba ya simu, anaishi wapi. Kwa hiyo tutatengeneza mfumo mzuri wa database nzuri sana. Kwa hiyo nikikaa Jumapili na washa kompyuta yangu nampigia bwana kata ya Mafizi, wewe mkulima fulani una heka 20, umeshalima heka ngapi? Umefikia? Kwa sababu sina kazi nyingine yoyote niliyopewa ni hii ya kuongoza wilaya, kusimamia wananchi. Sina kazi nyingine yoyote. Ndio maana naambia kajamaa kanapenda kuzurura vijijini, ndio kazi niliyopewa na rais.
Sina kazi nyingine yoyote ile, kulima siwezi. Sasa na kuzunguka nishindwe kusamia wananchi. Very simple, ni kazi ambayo naipenda sana kutoka moyoni. Yeah.
Sawa. Mheshimiwa, nikirudi kwako pia tuna eneo kubwa sana Tanzania ambalo pia lingine ni tunasema ni virgin land, yani ambalo halijatumika pia. Ushauri wako pia kama mtu ambaye ni balozi wa pamba na unaona pamba pia inaweza ikatufikisha sehemu fulani kama taifa, ushauri wako ni upi? Nini kifanyike hasa? Karibu sana.
Sasa moja ambalo tunaliona kwamba tungeweza tukashauri sisi ni kwamba wakati huu unapoanza unaangalia pia na kwamba unaanza anzaje, kwa sababu ukienda ukakamata maeneo makubwa alafu na uwezo wa watu wako wa kuhudumia haya maeneo ni mdogo, nalo linakuwa ni tatizo.
Ndio.
Ya kwanza kabisa ni kwamba pamba inastawi mahali popote isipokuwa eneo ambalo watu wanalima mpunga au wanalima miwa. Eneo la namna hiyo halifai kwa pamba.
Patikane kabisa.
Pamba haihitaji mvua za kitimtimu kama ilivyokuwa kwa miwa na kama ilivyokuwa kwa mpunga. Pamba inahitaji mvua za wastani. Mvua za wastani ni 50% ya mvua inaonyesha hapa Kisarawe, ni nusu ya mvua inaonyesha hapa. Kwa hiyo unaainisha haya maeneo, na kwa sababu unasema ni kweli kabisa Tanzania ina maeneo mengi, pamba inastawi maeneo mengi tu. Tungeweza tukataja kama muda ungeruhusu, tukasema tunailima wapi, tunailima wapi, lakini naweza nikatoa mfano mimi ya kwa mfano hapa natoka wilaya ya Siha.
Ndio.
Huwezi kwenda Siha pale ukaambia wapande pamba pale, haitaota ile baridi ya pale utaweza, au Hai au unakwenda Marangu kule, huwezi kusema hivyo. Pale utakwenda Same, utakwenda Mwanga, ndio unaweza kulima pamba pale, pamba ikakubali. Kwa kama unajua hali ya hewa ya Same na udongo wake na hali yake, unaweza kaelewa tunazungumza. Hata tunaposema Iringa kule Isimani, unaona ni sehemu kidogo utakuta mbuzi mbuzi zaidi, vichaka vichaka na hali kidogo kama ya ukame ukame hivi. Sasa maeneo ya namna hiyo, ukienda huku kwa kina Bubero, ukienda Bukoba kule Kagera kule, utakwenda Biharamulo, utakwenda Muleba, ndiko ambapo unaweza ukalima pamba ikakubali. Simiyu ni wilaya zote, Bariadi inakubali, Meatu inakubali, Maswa inakubali, Itilima inakubali, Busega inakubali, kote inakubali, kote. Na hata Bariadi zote mbili, ile ya mji na ile nyingine wilaya na nini, zote zinakubali. Lakini kikubwa zaidi unachofanya sasa, kwa sababu kuna maingiliano hapo. Moja ya kelele ambayo tunakutana nayo na ambayo nashukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya anachukua hatua sasa, ni kelele zinazotokana na mifugo ambayo wakati mwingine inaingilia mashamba ya wakulima.
Ndio.
Limeletwa sana hili na tukaambia kwamba tutakwenda kwa mkuu wa wilaya tutamweleza ili tuende. Na mkuu wa wilaya sio kwamba hana majibu, anazungumza habari ya kitu kinachoitwa matumizi bora ya ardhi iliyopimwa vizuri, wanaita land use plan. Unasema maeneo haya tutaweka kwa ajili ya kilimo. Sasa unataja kilimo chenyewe ni kipi? Maeneo haya ni kwa ajili ya mifugo, maeneo haya ni kwa ajili ya makazi, maeneo haya ni kwa ajili ya viwanda, maeneo haya ni kwa ajili ya watoto kucheza michezo, kubembea na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa ukiniuliza kwa eneo kubwa kama hili unafanyaje? Kwanza kabisa unaona serikali ina jitihada pia za kupima haya maeneo na kuyafahamu yako wapi. Bubero atatueleza kidogo hapa jitihada zilizofanyika katika wilaya ya Kisarawe kwamba wamefanya nini, na ataeleza mwitikio ukoje na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa ukiwa na utaratibu huo wa matumizi bora mazuri ya ardhi, utaondosha hii migongano inayotokana na wakulima na wafugaji. Mkulima anaweza akaenda akaingia kwenye eneo la wafugaji akaleta shida pale na taharuki zikatokea pale, au mfugaji akatoka naye akaingia katika mashamba ambayo kuna pamba kule au kuna mahindi mle au kuna mpunga mle, na ikaleta matatizo. Kwa njia nzuri ambayo inaweza ikatusaidia katika swala zima la kusema, unasema lazima ufike mahali uyapime haya maeneo yajulikane, hata kama hutakuwa na uwezo wa kupima yote kwa wakati mmoja, lakini kuweko na viashiria vinavyosema eneo hili linalopita hapa kwenda hapa, hili tumekusudia kwamba tuweke mifugo.
Kitu fulani.
Unasema ni mifugo itakwenda pale, eneo hili litakuwa ni la kilimo. Kwa hiyo hapo sasa ndio utakuwa na matumizi, lakini matumizi mazuri ya ardhi. Lakini la pili sasa ni kuainisha sasa kwamba je, ni maeneo gani ambayo unafikiri ukilima pamba utapata zaidi na nini. Pamba Ukienda katika maeneo haya ambayo yana mboji, yana udongo wenye rutuba, yatakusaidia kwa sababu yanahifadhi unyevu unyevu, lakini wakati huo huo yanafika mahali utakuta kwamba yanafanya
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.